Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam kesho inatarajia kutoa maamuzi iwapo ina haki ya kusikiliza rufaa iliyowekwa na mkurugenzi wa mashtaka DPP kuhusiana na kosa namba 8 la utakatishaji fedha linalowakabili aliyewahi kuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Hary Kitilya na wenzake wawili Shose Sinare na Sioi Solomoni. Hatua hiyo inatokana na upande wa wajibu rufaa kumwekea pingamizi mkurugenzi wa mashtaka DPP kwa kukata rufaa ya kupinga uamuzi wa kufutwa kwa shtaka hilo mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Emilius Mchauru. Victoria Robert anaarifu zaidi.
Katika usikilizwaji wa rufaa hiyo, wakili mkuu wa serikali Timon Vitalis mbele ya jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Moses Mzuna amedai wapo tayari kusikiliza rufaa hiyo. Katika usikilizaji wa rufaa hiyo uliochukua takriban saa kadhaa, upande wa wajibu rufani kupitia wakili wake Alex Mgongolwa amedai kuwa wanapinga hatua ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kukata rufaa dhidi ya uamuzi uliotolewa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu.
Kama mahakama inaamua kosa moja na kuimaliza au kuiondoa, kuifuta, kufanya nini, upande wa jamhuri tunaona tuna haki ya kuomba rufaa dhidi ya amri hiyo inayomaliza kosa, hata kama ni moja, hata kama ni moja na kuacha mengine. Hilo moja tu tunaliombea rufaa.
Kwamba kwa yale makosa ambayo yamesalia, kama hili litafanikiwa, kama mahakama itasema kwamba kweli maamuzi ya hakimu mkazi Kisutu yalikuwa sahihi, basi kwa zile kaunti zilizokuwa zimesalia zote zinaruhusu mahakama kutoa dhamana, na maombi ya dhamana yalikwisha kusikilizwa, isipokuwa yalikuwa bado hayajatolewa uamuzi. Kwa hiyo ikabidi mahakama ya hakimu mkazi iweze kutoa maamuzi yake kuhusiana na maombi yaliyokuwa yamefanyika ya dhamana.
Kutokana na majibizano ya kisheria, jaji mfawidhi Moses Mzuna amesema kutokana na hoja kubwa ya kwamba rufaa hiyo isisikilizwe mahakamani hapo ama la, uamuzi utatolewa kesho asubuhi. Katika rufaa hiyo ya mkurugenzi wa mashtaka DPP amewasilisha sababu tano ambazo ni kulalamikia uamuzi wa hakimu kulifuta shtaka la 8 na kusema kuwa kuna aina tano za kosa hilo. Hary Kitilya na wenzake wawili Shose Sinare na Sioi Solomon wamerudishwa rumande. Rufaa iliyowekwa na mkurugenzi wa mashtaka DPP kuhusiana na kosa namba 8 la utakatishaji fedha linalowakabili Hary Kitilya na wenzake wawili leo limesikilizwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania na kesho ndio maamuzi yatatolewa. Nikiripoti kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, naitwa Victoria Robert wa Channel 10.